Kampuni ya Addax Energy na Trafigura Energy zimeshinda zabuni ya kuleta mafuta kwa kupitia mfumo wa uagizaji wa mafuta wa pamoja ambayo yatatumika nchini mwezi Novemba mwaka huu. Kampuni hizo zitaingiza jumla ya tani za ujazo 250,832 za mafuta ya petroli, dizeli na mafuta ya taa kwa gharama ya dola za Marekani milioni 3.8. Akizungumza mara baada ya kufungua zabuni hizo, kaimu mkurugenzi mtendaji wa wakala wa uagizaji wa mafuta kwa pamoja Michael Mjinja amesema utaratibu wa uagizaji wa mafuta kwa pamoja utasaidia kuongeza ushindani uliosaidia kupunguza bei ya mafuta nchini.
Tunashindanisha kigezo kinachoitwa premium. Premium ni gharama za kuleta mafuta hayo hapa nchini. Tumepata premium ya chini kuliko ambavyo tulishawahi kupata tangu utaratibu huu uanze. Kwa mfano, tuna meli ambayo premium yake ni dola 14 kwa metriki tani. Ya chini kabisa, premium ya chini kabisa kabla utaratibu huu kwanza ilikuwa ni dola 18.